Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim. Ya rabbana i'tarafna bi annana iqtarafna wa annana asrafna ala ladha ashrafna fatub alayna tauba taghfir likulli hawba wastur lana al-awrati wa amin ar-rawati waghfir
ربي ومولودي والآل والإخوان
وكل ذي محبة أو جيرة والمسلمين أجمع آمين رب اسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه عدد طش صحبه والحمد للإله في البدء. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tunaendelea na kipindi chetu ambacho kinakuwa kikikufikeni kila siku ya Ijumaa, ambapo tunaendelea na hadithi yetu ile ile ambayo ni ndefu sana. Leo insha Allah kwa idhini ya Mwenyezi Mungu huenda tukaimaliza leo hii yaumul Jumaa, ili tuendelee na vipindi vinginevyo. Hadithi hii inaendelea inasema kwamba amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la taqumu saa, hakitosimama kiyama, hata yati annas, mpaka waje watu, wujuhuhum kawujuhi bani Adam, ukiwaangalia nyuso zao ni sawasawa na nyuso za wanadamu. Wana mapua mawili, wana macho mawili, wana masikio mawili, wana mdomo, wana miguu, wana mikono, lakini waqulubuhum qulubu shayatin, lakini nyoyo zao ni nyoyo za mashaitani, nyoyo zao ni nyoyo za mashaitani. Alfasiqu fihim mushrif, mtu ambaye ni fasiq katika watu wa namna hiyo, mtu ambaye ni fasiq anayekunywa pombe, anayezini, anayedhulumu watu, anayekuiba, anayesengenya, anayetukana watu, anaowavunjia watu heshima zao, basi mtu huyo ndiyo mushrif, ndiyo anayeonekana kuwa ndiyo mtukufu zaidi. Ikifikia zama hizo, kwao watu hao sunna kwao ni bid'a. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliyoizungumza, aliyoifanya, masahaba wakaitenda na waja wema wakatenda, ni jambo la kuzushwa. Wa bid'atu sunna. Na ikifikia zama hizo, basi ule uzushi kwao ndiyo sunna. Ikifikia zama hizo, yurfa'u anhumul haya, basi kwa watu hao aibu itaondoshwa, aibu itakuwa hakuna. Mtu anaweza kusaidia haja ndogo tena akasimama tena barabarani, au mtu anazunguka nyuma ya mti kidogo anajisaidia haja kubwa, au mtu anakwenda mapanda njia anakwenda kujisaidia haja kubwa. Watu wakipita pale wanapata kero. Mtu kaachia mzigo mzima nusu kilo, watu wanapita, wakifika mahala pale nzi zinaruka. Itafikia wakati wa namna hiyo, aibu kwao itaondoshwa ikifikia zama hizo. Kwa hiyo yurfa'u alhaya wal iman, Ile haya itaondoshwa kwao na imani kwao itakuwa hakuna, watu watakuwa mapepe. Kisha mtukufu wa daraja akasema, la taqumu saa, qiyama hakitosimama, hata yusnada al-amru ila ghairi ahli, mpaka yategemezwe mambo kwa wasiokuwa ahli wa mambo hayo. Watu wanamchagua imamu ndo mlevi kweli kweli, anakuja kuswalisha na gongo inamnuka. Haya yapo. Watu wanawatafuta wachinjaji, mchinjaji yule saa zote wakati wote yeye yuko kwenye pombe. Watu wanatakiwa wachinjiwe mbuzi zao, wanatakiwa wachinjiwe ng'ombe zao, wachinjiwe kuku zao. Unasikia, anataka kuchinjiwa kuku eh. Mchinjaji yuko kule anakunywa pombe kidogo kwenye baa, anatoka kwenye baa kule anayumba na huku anaimba. Sasa mambo yatakapokuwa yanategemezwa kwa wasiokuwa ahali wa mambo ni dalili ya kiyama. Insha Allah Mwenyezi Mungu atuwafikishe, atupe kila la kheri. Wabillahi tawfiqi. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahli al-qutri untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuq al-kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama, nahadha bil khairi wa nukfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shu'un wa aqirra birridha minka al-'un.
واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون.
أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام شرفاء، وعلى صحب المصابيح.
اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.